Karibu katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Banda hili lina mambo mengi, kuna masuala husu wanyamapori, kuna misitu, lakini kuna wale ambao wanahusika hasa na vyuo ambavyo vinawafundisha wale ambao wanahusika na wanyamapori, lakini kutunza misitu yetu. Watafiti nao hawajasahaulika katika eneo hili. Kuna mengi ambayo tutajifunza kupitia maonesho haya ya 49 biashara ya kimataifa almaarufu SabaSaba katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na tuingie ndani tujue nini ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa banda la Maliasili na Utalii, kwa sasa tunaelekea eneo ambalo hakika ndilo ambalo tutazungumza nalo. Tuambie ni nani ambaye anahusika na eneo hili? Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI. Hawa ni wabobezi kabisa katika masuala ya tafiti. Lakini tafiti za nini? Za misitu. Ninaona hapa asali. Hii asali ina jina lake, watatueleza, lakini naona machapisho yako hapa, lakini naona aina ya vipande vya mbao hivi navyo watatueleza dada na kaka ambao wako hapa kwa pamoja watajitambulisha, alafu tutapata maelezo yao. Endapo kuna lolote ambao tutahitaji ufafanuzi, basi tutalisikia. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Stanislaus Lukiko, ni mtafiti toka Taasisi ya Utafiti wa Misitu na Ufugaji Nyuki Tanzania, kwa kifupi TAFORI. Kwenye maonyesho yetu ya SabaSaba tumewaletea baadhi ya mazao ambayo yanatokana na sekta ya misitu pamoja na sekta ya ufugaji nyuki nchini. Tunaanza na sekta ya misitu. Kuna zao jipya ambalo tumeona kwamba ni muhimu sana wafanyabiashara waweze kulifanyia kazi kwa ajili ya kupunguza hii tunayosema ajira pamoja na kujipatia kipato. Hili zao ni utomvu, kwa Kiingereza tunaita resin. Ni zao ambalo linatokana na misindano, kwa Kiingereza na majina yetu ya kisayansi tunaita Pinus. Sasa tuna aina mbili za hii miti na inatoa huu utomvu na unauzwa, na soko kubwa kwa sasa hivi liko China, ndo wenye soko kubwa, na kilo moja mpaka kwa sasa hivi kwa serikali ni shilingi 800. Sasa sisi tumepewa mamlaka ya kutengeneza mwongozo wa kuweza kulivuna hili zao la utomvu, na mwongozo huu sisi kama TAFORI tumeisha anza mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri. Na ni kwa nini tunataka kuweka huu mwongozo? Tunataka kuweka huu mwongozo kwa sababu ili kujumuisha umri wa ile miti yenyewe ambayo inatakiwa kuvunwa, na tumekubaliana mpaka sasa hivi kwa tafiti tulizonazo kwamba tukianza kuvuna utomvu kwenye miti ambayo tayari umri wake ni umri wa miaka 18, ule mti hautaweza kudhurika kwa lolote. La sivyo, pia mtu mwingine anaweza akaamua asivune mbao, akaamua tu anataka kuvuna utomvu. Basi tunaona kwamba kuanzia miaka 5 ya kupanda tunaweza tukaanza kuvuna utomvu kutoka kwenye miti ya misindano. Zao lingine la pili ni asali. Asali tumekuja kuwahamasisha wafanyabiashara wa hili zao kwamba tayari tunazo sifa za asali ya Tanzania ambazo hizi taarifa tayari wenzetu wa TanTrade pamoja na European Union wametumia hizi taarifa kwa ajili ya kutengeneza chapa ya asali ya Tanzania ambayo itatumika kwa ajili ya kuiuza na kuibrandi asali yetu nje na ndani ya Tanzania. Lakini hapa tumekuja kusisitiza kwamba hizi sifa wazijue wafanyabiashara wa zao la asali, kwa sababu asali nyingi inauzika kwa rangi. Sasa wanunuzi wanapokuja kununua wanataka kuangalia rangi ipi inavutia. Kwa mfano sisi kwenye manzuki zetu ambazo tunazo 21 nchi nzima na tunazoendelea nazo kwenye utafiti, tumekuja kuona kuna sehemu nyingine unaweza ukakuta asali ni nyeupe kiasi kwamba hata zile rangi ambazo ulishawahi kuziona kwenye asali zinazopatikana haipo. Na hii ni asali ambayo tunaivuna kutoka Kongwa, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Lakini mimea mingi ambayo inachangia hapa ni mimea inaitwa mahata, yani magugu ya Dodoma. Lakini hii asali nayo ni ya kutoka Dodoma. Ukiangalia rangi yake nayo pia inatofautiana na hii inayotoka Kongwa. Hii tunaivuna kutoka Chamwino, lakini lile eneo lina mimea mingi na tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa mimea mingi iliyochangia ni tofauti tofauti, ndio imeleta hii rangi. Vivyo hivyo hata kuna kuganda. Hii imekuwa ni sifa ambayo walaji wanapata shida sana. Sasa sisi kwenye maonyesho ya SabaSaba tumekuja kuwasisitiza kwamba hiyo ni sifa mojawapo ya asali.
Kwa sababu huu ni uwiano kati ya asali zile za sukari zile mbili, glucose na fructose. Glucose ikiwa nyingi na glucose kawaida, ili iwe stable lazima iingie kwenye kitu tunakiita yabisi, solid form. Sasa ikishaingia kule ndio inakuwa stable, inakuwa katika hali yake ya kutulia. Kwa hiyo kwa namna yeyote ile asali lazima itaganda kwa namna yeyote ile. Pia ule uwiano wa maji na sukari, maji yakiwa kidogo sana na asali na sukari ikiwa nyingi sana, ni lazima asali itaganda. Hizi ni baadhi ya sifa za asali ambazo tumekuja kuwakumbusha wenzetu wafanyabiashara wa zao la asali kwamba ni muhimu kuwaelezea walaji wawe wanatambua. Kitu kingine kwenye sifa za asali ambacho kimetufurahisha na tumekiona ni tindikali. Asali ina tindikali za aina nyingi ambazo zinawasaidia walaji kwenye afya zao. Mfano utakuta kuna chlorogenic acid, kuna syringic acid, kuna ascorbic acid, kuna virutubisho vingi ambavyo ni tindikali za muhimu. Sasa ukiangalia mfano asali ya Kongwa ni tindikali mbili tu ndo hazipatikani, lakini zingine ambazo zinajulikana kwenye asali utazikuta zimo. Vivyo hivyo ukiingia kwenye hii ya kutoka Chamwino, tindikali tatu huwezi ukazikuta, lakini tindikali zingine zote zinazofahamika kwenye asali utazikuta zimo. Kwa hiyo ni asali ambayo ni nzuri, na hii ni sehemu tu na ni kianzio tu kwa sehemu nyingine, lakini asali zingine nazo zikija unaweza ukazikuta zina sifa tofauti tofauti. Basi nawapa mtu mwingine aweze kuelezea mambo mengine zaidi na tuyasikie kutoka TAFORI, Taasisi ya Utafiti wa Misitu na Ufugaji Nyuki nchini.
Asante. Kwa jina naitwa Lucy Akwilini. Asante mtafiti kwa maelezo mazuri. Tumekuja kuwaambia wadau wetu, njoo Taasisi ya Utafiti wa Misitu na Ufugaji Nyuki upate ushauri wa kitaalamu katika misitu na ufugaji nyuki. Kama unataka kuwekeza katika misitu na ufugaji nyuki, basi tembelea TAFORI ili uweze kupata ushauri, ili uweze kupata matokeo mazuri katika misitu na ufugaji nyuki. Na pia tunasajili watafiti. Njoo ili kazi yako iweze kutambulika.